Mtoza ushuru, Yesu anakaribishwa pale kwa furaha kubwa. Zakayo atangaza msimamo wake, niliowadhulumu wote nitawarudishia mara nne. Nawe badilika, Yesu akae ndani yako ndugu. Nyumbani kwa mtoza ushuru, Yesu anakaribishwa pale kwa furaha kubwa. Zakayo atangaza msimamo wake, niliowadhulumu wote nitawarudishia mara nne. Nawe badilika, Yesu akae ndani yako ndugu. Nawe ubadilike ndugu, ubadilishe msimamo. Kama Zakayo piga hatua, tafuta wokovu wako ndugu. Zungumza na Yesu moyoni, akujua. Nyenyekea chini ya mbawa zake, uwe mshindi. Nawe ubadilike ndugu, ubadilishe msimamo. Kama Zakayo piga hatua, tafuta wokovu wako ndugu. Zungumza na Yesu moyoni, akujua. Nyenyekea chini ya mbawa zake, uwe mshindi. Habari za Yesu zilifika kwake Zakayo huko Yeriko. Alitafakari vipi atakutana na Yesu Mwokozi. Kwa ufupi nilionao, niharakishe pale apitapo. Kapanda mkuyu, Yesu akamwona uso kwa uso. Habari za Yesu zilifika kwake Zakayo huko Yeriko. Alitafakari vipi atakutana na Yesu Mwokozi. Kwa ufupi nilionao, niharakishe pale apitapo. Kapanda mkuyu, Yesu akamwona uso kwa uso. Nawe ubadilike ndugu, ubadilishe msimamo. Kama Zakayo piga hatua, tafuta wokovu wako ndugu. Zungumza na Yesu moyoni, akujua. Nyenyekea chini ya mbawa zake, uwe mshindi. Nawe ubadilike ndugu, ubadilishe msimamo. Kama Zakayo piga hatua, tafuta wokovu wako ndugu. Zungumza na Yesu moyoni, akujua. Nyenyekea chini ya mbawa zake, uwe mshindi. Nawe ubadilike ndugu, ubadilishe msimamo. Kama Zakayo piga hatua, tafuta wokovu wako ndugu. Zungumza na Yesu moyoni, akujua. Nyenyekea chini ya mbawa zake, uwe mshindi.